Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama popote ulipo. Tafadhali niruhusu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Tafadhali tuambie eneo ambalo upo, kama ni nchi ya taifa la Kenya, tujulishe mkoa wako pamoja na kaunti. Kama ni nje ya taifa ya Kenya, tafadhali tuambie taifa ambalo upo, unazidi kutafutia familia yako unga wa kila siku. William Samoei Ruto alianza ziara yake ya siku 4 mfululizo upande wa South Nyanza, Kisumu, Migori, Homa Bay pamoja na Siaya. Ziara ya siku 4 mfululizo ambayo ilianza Ijumaa na kuweza kukamilika siku ya Jumatatu. Kama kawaida ya watu wa South Nyanza, mkipenda Luo, wao hukaribisha mtu yeyote bila ya kuweza kuangalia mrengo ambao kiongozi yule anashikilia. But kukaribishwa kule kwa William Samoei Ruto upande wa Kisumu County kumeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kuwasha moto upande wa online, kuweza kukinukisha upande wa online, mahala ambapo wameanza kumchongoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni political leader. Tunaweza kusema kwamba yani ni msemaji wa Nyanza nzima. Unaelewa mtazamaji wangu, Nyanza Western yote ni msemaji. Wameanza kumchongoa hapa na pale, eti ameweza kupoteza umaarufu, kitu ambacho kimeweza kuwafanya viongozi kutoka upande wa Kisumu kuweza kujitokeza wakiongozwa naye Peter Anyang' Nyong'o, na kisha kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa uongozi wa William Samoei Ruto kuhusiana na maneno ambayo wanazidi kupedal, wanazidi kueneza kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga, tuweze kulijadili hapa, tuweze kujua, je, hawa watu wanafanya vizuri? Je, watu wa Luo Nyanza wameweza kuhamia upande wa William Samoei Ruto, ama je, ilikuwa ni maendeleo wanakaribisha? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Ukipendezwa unaweza ukaishia ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi tena zaidi. Nilikufahamisha kwamba utujuze maeneo ambayo upo. Mtazamaji, siku ya Jumamosi asubuhi kabisa tarehe 7, nadhani kwamba leo ni tarehe 7 kama sijaweza kukosea. Uongozi wa kaunti ya Kisumu umeweza kujitokeza na kuweza kufutilia mbali taarifa ambazo zinazidi kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wa eneo la Nyanza wameweza kumwasi Raila Odinga na kisha kuweza kujiunga na William Samoei Ruto, kiongozi wa taifa la Kenya kulingana na katiba ya Kenya. Lakini viongozi wa sisi wafuasi wa Azimio tunasema kwamba William ako madarakani kulingana na jinsi ambavyo aliweza kuapishwa na huyu ambaye ni Supreme Court Judge Martha Koome. Lakini kulingana na ballot papers sisi tunasema kwamba Raila Odinga ndiye president. Kwa hivyo kuna habari ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa kulingana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto aliweza kukaribishwa, watu wale kutoka upande wa Nyanza wakiongozwa na Peter Anyang' Nyong'o, James Orengo, Gladys Wanga pamoja na yule gavana wa Migori, wote wamekwisha hama kutoka chama cha ODM na wamekwisha ingia upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa niweze kukusomea taarifa ambayo imeweza kutolewa naye gavana wa kaunti ya Kisumu Bwana Anyang' Nyong'o uweze kuisikia. Office of the Governor, Kisumu County. UDA leaders must stop reckless utterances on Ruto visit to Nyanza. Yaani wanasema kwamba huyu ni Peter Anyang' Nyong'o ameweza kusema kwamba muungano wa UDA ama chama cha UDA, chama cha Wilbaro, lazima wanapaswa kuweza kuacha tabia ya kuweza kutoa maneno ambayo yanaonekana kwamba ni ya uchochezi kuhusiana na ziara ambayo William Samoei Ruto aliweza kuelekea upande wa Nyanza. Sikiliza. Nandi Senator Samson Cherargei has been quoted in a section of media saying that the warm welcome accorded to President William Samoei Ruto in Nyanza shows that the political influence of Raila Amolo Odinga is waning in the region. Unasikia?
Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o ameweza kuelezea kwamba seneta wa Nandi ambaye unajua, acha nikwambie kitu ambacho seneta wa Nandi yule ambaye alikuwa anataka miaka ya presidency iweze kubadilishwa kutoka 5 mpaka 7, ukiona ameweza kusema hiyo ni kitu maybe walipigiana masimu usiku na William Samoei Ruto wakaweza kuongea, sasa hivi anaropokwa. So Mr. Anyang' Nyong'o ameweza kukashifu hichi kitendo cha Samson Cherargei kuweza kuingia kwenye vituo fulani hapa nchini vya Kiduga na kuweza kusema kwamba baba ameweza kupoteza umaarufu wake upande wa Nyanza. This reckless and unfortunate statement, noting that nothing could be further from the truth. Let it be noted that Ruto was welcomed as the president of the Republic of Kenya, not as a UDA leader on a campaign trail. Ameweza kumwambia Samson Cherargei pamoja na uongozi wa chama cha UDA kwamba William Samoei Ruto aliweza kukaribisha upande wa Nyanza kama rais wa taifa la Kenya, yaani rais wa watu wote, iwe uliweza kumpigia kura, iwe kuweza kumpigia kura, aliweza kukaribishwa kama rais wa watu wote. Unanielewa mtazamaji wangu? Aliweza kukaribishwa kama rais wa watu wote na wala hakuweza kukaribishwa kama kiongozi wa chama cha UDA upande wa Nyanza. Na ndio maana uliweza kuona watu wote upande wa Nyanza waliweza kujitokeza wakaweza kumkaribisha William Samoei Ruto kwa sababu alienda ziara ya serikali ya kuchukua maendeleo upande wa Nyanza. Lakini kama angeenda kama mtu wa UDA, haki ya Mungu hivi, aungeona mtu, wangejaribu kununua, aungeona mtu huko. Sijui ilikuwa ni kipindi cha Eliud Owalo, kwa sababu ile function ilikuwa ya chama cha UDA. Si uliona Eliud Owalo alilazimika kuweza kununua watu kuweza kuenda kwenye hafla ya Thanksgiving upande ule. Sikiliza. Secondly, it is the culture of the Luo nation to always be hospitable to visitors. President Ruto was not exceptional. Unasikia? Wanasema kwamba yani ni tunasema culture yani tunasema kwamba ni mwendelezo, eh? Yani ni tabia. Okay, culture tuseme, okay, wacha tuchukulie ni tabia ya watu wa Luo Nyanza kuweza kukaribisha kiongozi yeyote yule ama kuweza kukaribisha wageni katika eneo lao, na hivyo William Samoei Ruto hakuweza kuachwa nje. Sikiliza hapo, William Samoei Ruto hakuweza kuachwa nje, akaweza kukaribishwa kama rais wa taifa la Kenya, wala sio mtu wa chama cha UDA. Peter Anyang' Nyong'o akaendelea kusema kwamba let me warn UDA leaders like Cherargei that their loose and irresponsible utterances to advise their parochial political interest are not only provocative but also primitive. Hey, kizungu manze kimeweza kwenda shule. Ameweza kuonya viongozi wa chama cha UDA ambao wanaendeleza maneno ambayo eti kwamba oh, sasa viongozi kutoka Luo Nyanza wameweza kuhama baba. Nani alikuambia viongozi kutoka Luo Nyanza wataweza wacha baba? Wacha nikuambie, kama unataka kujua mzee ako na umaarufu, jaribu sasa kuchukua kampeni ya chama cha UDA upande wa Nyanza. Si eti kwamba mnaenda hafla ya kiserikali, jaribu kuchukua kampeni ya UDA ndio mtaona. Si eti kwamba mtapigwa, hapana. Si eti tunasema uchochezi, hatusemi uchochezi. Hamtapigwa, lakini mtaona kama watu wataweza kukuja kwa hiyo ziara yenu. Wataenda wapewe pesa siku ya kampeni ama rali yenu yenye mnaenda, hawatatokelezea. Watakuja tu wasikilize kenye mnasema, kama ni pesa zenu wawapee, lakini ile siku ya function yenye for example ni chama cha UDA inafanya, haki ya Mungu hawawezi wakakuja. Hawawezi kabisa, hawawezi. Mimi ndio nakwambia, waache baba. Who told you that umaarufu wa baba upande wa Nyanza utadidimia? Umaarufu wa baba utaweza kudidimia kipindi hichi, kipindi ambapo taxes ziko juu. Umaarufu wa baba utaweza kudidimia upande wa Luo Nyanza kipindi ambapo sasa hivi kazi zinapeanwa kiupendeleo. Umaarufu wa baba utaweza kudidimia upande wa Nyanza kipindi hichi ambacho Wakenya gharama ya maisha imeweza kuwapandia. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, watu hawawezi wakamwacha baba jinsi ambavyo Samson Cherargei anaongea. Unanielewa? Sikiliza, akaweza kusema hivi tena. We in ODM wish to denounce such utterances and ask UDA leaders to stop this political culture, especially at this time when President William Samoei Ruto is visiting the ODM strongholds. Let it be known that the people of Kenya support Raila Amolo Odinga as our leader and a crusader for the second liberation of this nation. So does the Nyanza region where UDA does not exist. Hey! Hey! Sikiliza. Hii message ya mwisho imeweza kunipendeza. Wacha nirudie, niruhusu niweze kuirudia. Hapo penye anasema kwamba let it be known that the people of Kenya support Raila Amolo Odinga. Yaani watu wote wa Kenya wanapaswa kujua licha ya kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuelekea upande wa Nyanza akaweza kukaribishwa, Kenya nzima ina support Baba Raila Amolo Odinga kama kiongozi wao, kama mtu ambaye ataweza kuwaita kwenye mkutano waweze kujitokelezea, watu waweze kujitokeza bila ya kuweza kununuliwa. Akaendelea kusema kwamba Raila Amolo Odinga as our leader and crusader for the second liberation of this nation. Yaani wanasema kwamba Wakenya wote wanamtambua Raila Amolo Odinga kama kiongozi ambaye ataweza kuleta maendeleo, ambaye ataweza kuleta mageuzi, tuache kuteswa, tuache kutolewa tax. Yaani unaelewa hiyo statement kweli? So does the Nyanza region where UDA does not exist. Nasikia? Yaani kama Wakenya wote wanapenda baba, the same as Nyanza inapenda baba. Mahala ambapo UDA haiexist, haijulikani, hata chama chao hakijulikani kama uko kiko. Unanielewa? Hii message imeweza kutolewa vizuri kabisa kipindi ambapo niliweza kuona hata Dennis Itumbi anatuwekea kapicha fulani eti kwamba William Samoei Ruto aliweza kukaribishwa na maelfu ya watu, ishara kwamba sasa baba ameweza kupoteza umaarufu wake upande wa Luo Nyanza. Let me tell you Maina. Let me tell you for free Maina. Baba hawezi akapoteza umaarufu wake kabisa. Unanielewa? Baba hawezi akapoteza umaarufu wake. Kama kuna watu ambao watapoteza umaarufu, sema basi William Samoei Ruto. William Samoei Ruto atapoteza umaarufu, lakini sio baba. Lakini sio baba. Ha? Sio baba, sio baba, sio baba kabisa. Sio baba. Ha? Sio baba. Sikiliza ujumbe ambao huyu mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei aliweza kuandika. Sikiliza ujumbe ambao Samson Cherargei aliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuonyesha mamilioni ya watu ambao waliweza kumkaribisha Mheshimiwa William Samoei Ruto upande wa Luo Nyanza, huku akisema kwamba sasa watu wameweza kumuasi Raila Odinga. Samson Cherargei akaweza kuandika hivi: His Excellency William Samoei Ruto received heroic reception today at Luo Nyanza of a development messiah that shall them free from Odingaism culture that enslaved them from centuries. Yani umjamaa, yani hakuna statement ambayo Samson Cherargei amewahi make ama amewahi hutubia watu bila ya kuweza kumchongoa Raila Amolo Odinga. Let me tell you Maina, Samson Cherargei anataka kujijenga kisiasa upande wa Rift Valley kwa kuweza kumshambulia Raila Odinga. Sikiliza, kumbe kelele za Azimio Oka ni za Twitter, social media pekee, kumbe ground vitu ni different. Asante Luo Nyanza for the warm welcome, tuko mpaka Monday. Alafu akaweza kusema eti kwamba umaarufu wa Azimio la Umoja wa Kenya ni online tu. Lakini huyu jamaa Samson Cherargei akili yake inafanya kazi kweli? Kama wanataka wanikujie, akili ya Samson Cherargei iko sawa kweli? Kukaribishwa kwa mtu haimaanishi eti kwamba sasa watu wameweza kuhama. Hapana, umeweza kusikia kwamba ni culture ya watu wa Luo Nyanza kuweza kukaribisha kiongozi yeyote ambaye ameweza kukuja bila ya kuweza kuangalia mrenga ambao wapo. Lakini cha msingi cha kuweza kutilia msingi tena zaidi, William Samoei Ruto aliweza kukaribishwa upande wa Luo Nyanza kama rais wa taifa la Kenya. Kila mtu anapaswa kuweza kumkaribisha rais aweze kupata maendeleo, na si eti waliweza kumkaribisha William Samoei Ruto eti kwamba yeye ni kiongozi wa chama cha UDA. Hapana, waliweza kumkaribisha William Ruto kama kiongozi wa taifa la Kenya ambaye angewachukulia maendeleo, maendeleo ambayo sijui kama ameweza kuchukua, kwa sababu mimi nimeona akipiga siasa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya maneno ya Samson Cherargei akisema eti kwamba kelele za Azimio zinakuanga za Twitter na social media pekee, huku akisema kwamba ground mambo yameweza kubadilika?
Huku sasa Peter Anyang' Nyong'o akimjibu akimwambia kwamba watu wa Luo Nyanza culture yao ni kuweza kukaribisha wageni na kuweza kujihisi nyumbani, wala hawajaweza kuhama kutoka kwa mrengo wa Azimio. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Eagle Ezra Osiemo, usicheze mbali.